Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu tena siku nyingine hii ambayo Mungu ameifanya. Tunamtukuza kwa wema na fadhili zake kwenye maisha yetu. Nikukaribishe tena katika tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu, lakini tutaingia pia kwenye maombi. Kama ilivyo ada, tunasali kila siku hapa kanisa letu, Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano, Upanga, Dar es Salaam. Leo tuna tafakari juu ya ujumbe ambao uko katika wiki hii ya 8 katika kipindi cha Pentekoste Utatu 7, na wazo ambalo linatuongoza ni moyo wa ibada, na ujumbe ambao nitaenda kusema na wewe kwenye hili wazo la moyo wa ibada ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tuombe. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa wema, asante kwa fadhili, asante kwa utunzaji wako ambao umeachilia kwetu. Na tunapoenda kutafakari ujumbe huu, moyo wa ibada, ninaomba e Bwana uendelee kusimama nasi, uendelee kutulinda, uendelee kutupigania na kututunza. Neema yako Mungu wa mbinguni iendelee kutunawilisha wakati wote, kwa Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu yangu, nakwenda kusema na wewe juu ya ujumbe wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ujumbe huu unatoka katika ile Injili ya Yohana, ile sura ya 4. Tutaangalia ule mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 26. Maandiko yanasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana basi anawatafuta watu hao wanaomwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yu aja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabia, kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema anatafuta nini. Mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yangu yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea huko. Nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi yule akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Na basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi basi miezi 8 ndipo yaja mavuno. Tazama, mimi nawaambia, inueni macho yenu muyatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kuyakusanya matunda ya uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye apate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hilo huwa ni kweli, mmoja upanda na mwingine akavuna mwingine. Mimi naliwatuma myavune yale msiyoyataabikia, wengine wanayataabikia, nanyi mmeingia katika taabu yao. Na katika mji ule wa Samaria wengi wakamwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria wakamwendea, walimsihi wakae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumeyasikia wenyewe, tena tunajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Baada ya siku mbili hizo akaondoka akaenda Galilaya, kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia ya kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake mwenyewe. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tunatafakari juu ya habari ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maneno ambayo tumesikiliza yanatoka katika ile Injili ya Yohana sura ya 4, na mstari nilioanza kusoma ni mstari ule wa 23. Tunaona Yesu anakutana Na mwanamke Msamaria katika kile kisima cha Yakobo. Kabla ya hapo, Yesu akiwa anapita na wanafunzi wake, maandiko yanasema akakutana na yule mwanamke Msamaria anateka maji, na Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Na yule mwanamke aliposikia ile habari, akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi wataka maji kwangu mimi mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua kalama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Alafu endelea mbele, maandiko yanasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, una kitu cha kutekea na kisima hiki ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkuu kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Naye Yesu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Na yule mwanamke akamwambia, unipe mimi maji hayo nipate kunywa, kuondoa kiu, wala nisipate kuteka. Alafu Yesu akamwambia tena, akamwambia, niitie mume wako aje naye uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, maana umekuwa na wanaume watano, naye alikuwa naye uliye naye sasa si mume wako hapa. Hapo umesema kweli. Na yule mwanamke akamwambia, Bwana, wewe wa huu nabii wewe. Basi Yesu akamtazama. Lakini yule mwanamke akaendelea akamwambia, Bwana, naona ya kuwa huu nabii. Baba zetu walimwabudu Mungu katika mlima huu. Yeye akasema Yesu, baba zenu waliabudu Mungu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba yuko Yerusalemu, ni mahali patupasao kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo watakaomwabudu Bwana hawatamwabudu Bwana katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mwabudu msichokijua, mimi ninakiabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Kuna maneno ambayo Yesu anazungumza na hao watu, anazungumza na yule mama kwa nia ya kubadilisha moyo wake, kumfanya aingie katika moyo wa ibada ya kweli, kumfanya amwabudu Mungu katika roho na kweli. Sio yeye tu, anazungumza na Wasamaria wale wote. Na mama huyu anatuonyesha namna gani Wasamaria walivyokuwa wachangamani na Wayahudi. Lakini Yesu anapeleka injili ya kweli kule kwa Wasamaria. Akiwa amesubiri pale kisimani, Yesu anajua kwamba neno ambalo anataka kulifikisha litakuwa lina matokeo makubwa kwenye maisha sio tu ya yule mama ambaye kwa mujibu wa yale maelezo alikuwa ni kahaba, kwa sababu alikuwa na wanaume watano kulingana na maelezo yake, lakini itafika ile injili itafika kwa watu wengine wa Samaria wote. Na ndivyo ilivyokuwa. Yesu anapomwambia juu ya habari ya ibada, Yesu anasisitiza kwamba saa inakuja ninyi hamtaabudu tena kwenye milima. Saa inakuja hamtaabudu tena miungu. Saa inakuja hamtaabudu tena maji chumvi, hamtaabudu tena matango, hamtaabudu tena malimao. Saa inakuja wale wanaomwabudu Mungu inawapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Katika huduma ya Yesu Kristo hata leo, toka kipindi kile Yesu yupo, ni kwamba kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao wanamwabudu Mungu lakini katika njia za kwao, lakini wako wanamwabudu Mungu katika njia za Mungu mwenyewe ambao ndio roho na kweli. Hao ambao wanamwabudu Mungu katika njia zao, huyu ni mtu ambaye anaweza kuja kanisani au asije. Huyu ni mtu ambaye miradi ya kanisa anapinga isifanyike. Huyu ni mtu ambaye anaweza kuzuia hata ibada isifanyike kwa namna ambayo pengine utaratibu wa ibada umewekwa, akazuia hata kasisi, akazuia mhudumu yoyote asifanye ibada siku ya ibada. Huyu anaweza kufunga hata milango ya kanisa. Kwa nini? Anaabudu asichokijua. Lakini anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, manake anajua kwamba Mungu anatenda kazi namna gani kwenye maisha ya watu. Anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, utamsurutisha kuja kwenye maombi, utamsulutisha kuja kwenye fellowship, utamsulutisha. Sasa wakati huu tunahitaji tufanye jambo fulani la kimungu. Anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, utamwambia aje kwenye kwaya? Utamwambia sio fanya jambo fulani la jumuiya, sio umaki, sio tayo, kwa sababu anajua anachokiabudu. Kwa hiyo Roho wa Mungu yuko pamoja na yeye. Roho wa Mungu anamvuta kufanya kazi ya Mungu. Roho wa Mungu anamsulutisha wakati wote kufanya kazi ya Mungu. Anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Anayemwabudu Mungu katika roho na kweli hata kuja kanisani ili pengine kanisa ndio limneemeshe yeye, lakini atakuja ili kulineemesha kanisa. Huyu atajitolea. Huyu atakuwa na upendo na wengine. Huyu atakuwa na majungu kanisani. Huyu atakuwa na masengenyo, anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Sababu anajua Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu Mungu katika roho lazima wajue kwamba Mungu ni roho, na wanaomwabudu Mungu katika roho lazima wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna maneno mawili hapa, roho, yani Roho Mtakatifu, na kweli, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye anasema njia, kweli na uzima. Wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa yule mwanamke anapoongea na Yesu anarejea kwamba sisi tulikuwa tunamwabudu Mungu kwenye milima ile wakati ule wa maagano yao ya zamani akina Yakobo, na maji aliyoenda kuteka pale yalikuwa ni maji ya kisima cha Yakobo, na alikuwa anazungumza mambo ambayo yalikuwa zamani sana. Lakini Yesu anasema yule ambaye unamzungumza angekuja ndio mimi. Mimi ni maji ya uzima. Mimi ni mkate wa uzima. Mimi ni njia, kweli na uzima. Ajaye kwangu ataona furaha. Akinituka mizigo yake nitaichukua, nitambebea mizigo yake. Yule anayenyenyekea kwangu, yeye nitamkweza kwa wakati wake. Anayemwabudu Mungu katika roho na kweli ni mtu ambaye anajua Mungu anatenda kazi namna gani. Hata kama anapita kwenye mapito leo, lakini anaamini Bwana yupo katikati ya mapito unayopitia. Bwana yupo katikati ya changamoto unazopitia. Bwana yupo katikati ya magumu haya, nitamuona Bwana. Ndio mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Yule mwanamke anapeleka habari ile njema kwa watu wa mahali kule walikokuwepo. Hakuwa mwinjilisti kama wewe, kama mimi. Hakuwa padri kama wewe, kama mimi. Hakuwa sio nani, hakuwa askofu, lakini aliweza kupeleka injili njema. Maandiko yanasema aliendea watu wa kwao na akawaambia yale aliyomwambia Yesu. Alafu wale watu na wenyewe wakavutika kwenda kwa Yesu na wakasema wao kwamba wamemuona yule ambaye walikuwa wanamtarajia. Yesu alitaka kujidhihirisha kwao. Kusoma yule mstari wa 40 hii sura ya 4 Injili ya Yohana, maandiko yanasema basi wale Wasamaria wakamwendea wakamsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Akakaa kwao siku mbili. Na watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Angalia neno hili, angalia neno hili. Wao sasa wanasema tumesikia kwake yeye mwenyewe kwa kinywa. Lakini mara ya kwanza walisikia injili njema kutoka kwa yule mwanamke ambaye ni kahaba. Unajua injili ya Mungu ina namna nyingi ya kuwafikia watu wake. Yule kijana binti aliyekamatwa mateka kutoka katika vita ya Washami na Waisraeli, akiwa nyumbani kwa Naamani, akamwangalia Naamani ambaye alikuwa ni jemedari wa vita wa Shamu, ambaye alikuwa anawapa watu wake heshima na mfalme wa Shamu anapata heshima. Kile kitabu cha kwanza cha pili cha Wafalme ile sura ya 5. Yule binti alipomwangalia Naamani akamwambia mama yake ambaye ni bibi yake pale kwenye ile nyumba, mke wake Naamani, kwamba huyu angekwenda kule Samaria angekutana na mtumishi wa Mungu kule Samaria, hakika shida yake ingeondoka, ukoma wake ungeondoka. Ile habari ikamfikia mtu mwingine, anaye akampeleka kwa Naamani. Naamani akachukua zile taarifa akampelekea mfalme wa Shamu. Mfalme wa Shamu akapeleka ile taarifa kule kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akararua mavazi yake. Elisha aliposikia ile habari, maandiko yanasema akamwambia mjumbe aende amwambie Naamani aje Samaria ili apate kujua kwamba yuko Mungu, yuko nabii katika Samaria. Na ndivyo yule mama alivyo, yule binti alikuwa amemwambia mke wake Naamani kwamba aende kule atajua kwamba yuko Mungu Samaria. Naamani anafika pale, anategemea kwamba Elisha atatoka ndani aje kumwombea, amwekee mkono apone. Naamani haicho kitu akukiona, alikuwa anajua atakuja Elisha kwa heshima, kwa sababu yeye alienda kama mtu ambaye ana heshima zake, lakini ni mkoma. Elisha akamwambia nenda kaoge mto Yordani. Alafu Elisha anapomwambia yale maneno, Naamani anaingia kwenye huzuni, moyo wake unafadhaika, lakini mtumishi wake mmoja, wawili wale wanasema watumishi wake, Biblia inasema watumishi wake wakamwambia, bwana wetu, kama ili neno lingesemwa kwa namna nyingine, sio neno jema hili kwako, kwani ni kuoga tu, nenda kaoge. Yasema hapana, kuna mito kule Palipali kule Abana kwetu Damaski, naweza kwenda kuoga, lakini mbona haikumponya? Unajua kuna wakati kuna kitu unakiona kama kina thamani sana kwenye maisha yako, lakini hakikusaidii. Naamani anaposikiliza lile neno, anapokwenda Yordani, anajichovya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Maandiko yanasema akatoka akiwa mzima na mwili wake ukarudi ukawa kama ngozi ya mtoto mchanga. Alafu Naamani akarudi tena kwa Elisha akiwa na makutano yake, makusanyiko yake. Maandiko yanasema akamwambia Elisha, sasa ninajua kwamba yuko Mungu katika Israeli, kwamba yule alikuwa anaabudu kule Samaria, nani kule Sham, lakini alikuwa muabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu anayeabudiwa katika roho na kweli ni yule Mungu wa Elia ambaye alijidhihirisha kwenye ile kitabu cha kwanza cha Wafalme, ile sura ya 18. Elia anawaambia wale watu ambao walikuwa au wamwabudu Mungu katika roho na kweli kwamba mtasitasita nyinyi mpaka lini? Mimi ninayemtumikia Bwana. Akawaambia kwamba sasa ninyi nataka niwaonyeshe kwamba yuko Mungu hapa hapa katika Israeli hii. Kwa hiyo akawaambia wale manabii Baali pamoja na watu wengine wanaoamini manabii Baali watoe sadaka kwa Mungu, alafu naye atafanya, alafu waone ni nani Mungu wa kweli. Akawaambia wale manabii Baali, kusoma ule mstari wa 24 ile sura ya 18 kitabu cha kwanza cha Wafalme inasema, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Na watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Kwani nilikuwa natarajia kwamba pengine kuna mambo yatatokea kwa upande wao. Elia akawaambia wale manabii Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu. Hapa ametumika neno Mungu mdogo. Maana mala msitie moto chini. Wakatwaa ng'ombe waliyepewa wakamtengeneza, wakalitia jina la Mungu tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema e Baali, tangu asubuhi hata adhuhuri. Na wakitoa taja kwa sauti nyingi, nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, ndipo Elia akafanya dhihaka akasema, mwiteni kwa sababu sauti juu ya kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au anashughulika au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikachuruzika. Lakini ikawa adhuhuri ilipopita, alitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala majibu ya kile ambacho alikuwa anakiomba. Alafu kisha Elia akawaambia watu wote, hebu nikaribieni mimi. Na watu wote wakamkaribia. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Elia akatwaa mawe 12 kwa hesabu ile ya kabila la Yakobo. Alafu naye akaijenga madhabahu kwa mawe, na hapo mahali katikati ya jina la Bwana akafanya mfereji kama vipimo. Kisha akazipanga zile kuni, akamkatakata yule ng'ombe kwa vipande, akaweka juu ya kuni, akasema jazeni mapipa. Nao wakafanya vile, mapipa 4, wakaweka maji. Alafu naye akatoa sadaka, akaweka nyama pale juu, akasema fanyeni mara mbili, wakafanya. Maandiko yanasema akawaambia fanyeni ya tatu, wakafanya. Na yale maji yakazunguka madhabahu, alafu akaujaza mfereji wa maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu jioni, Elia sasa akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim. Sikiliza sala hii. E Bwana Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu, Mungu katika Israeli, ya kuwa mimi ni mtumishi wako, ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Alafu usikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Elia anamuita Mungu katika maombi yake. Ndipo Biblia inasema ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na vumbi, ukalamba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji.
Alafu watu wote walipoyaona wakaanguka kifudifudi na wakasema, Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiwe Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii Baali, wasiondoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka mpaka wa kijito cha Kishoni, akawaua huko. Hebu angalia neno hili, maombi ya Eliya. Anasema ijulikane leo kwamba yeye yuko Mungu. Alafu akaita moto ukashuka, alafu watu wale wakashangaa jinsi moto ulivyolamba maji, moto ulivyolamba kuni, moto ulivyolamba mawe, moto ulivyolamba ile madhabahu na ile sadaka iliyowekwa pale ya kuteketeza. Alafu akasema, Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiwe Mungu. Mungu wa kweli tunayemwabudu, Mungu wa kweli tunayemsujudia, ni lazima aonekane na ushuhuda wake uonekane kwa watu wengine. Usiwaambie Mungu tu anatenda, lakini yale ambayo unawaambia yanafanyika wayaone katika udhihirisho wa kweli. Kuna wakati tunatembea katika njia ambayo Mungu yuko pamoja na sisi lakini hatujui. Yakobo katika ile sura ya 28 kitabu cha Mwanzo alifika kuanzia ule mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 20. Angalia, alifika mahali pale Luzu akapata usingizi akalala. Akiwa pale akaona ngazi katika ndoto, ngazi inapanda, ngazi imewekwa mpaka inafika mbinguni, malaika wanapanda na wanashuka. Yakobo akaota ndoto hiyo. Alafu alipoamka asubuhi, kabla Mungu alimtokea akambariki, akamweleza mambo mengi kwamba atamfanikisha kwa sababu ya Ibrahim na Isaka baba yake. Alafu Yakobo alipoamka asubuhi akasema, mahali hapa panatisha kama nini, hakika hapa ni nyumbani kwa Bwana. Alafu akaweka nadhiri. Tafsiri yake ni nini? Kwamba Yakobo alikuwa ajui pale mahali Mungu yupo. Alikuwa ajui kwamba Mungu ameweka makazi yake pale. Lakini ukisoma Mwanzo ile sura ya 12, mwanzo ule mstari wa 8, utaona Ibrahim alishawahi kupita mahali pale, akajenga madhabahu pale, eneo linaitwa Betheli. Kumbe kuna wakati ambao wewe unapita kwenye njia fulani, hujui kwamba babu yako au baba yako alipita hapo, na Mungu yuko mahali hapo. Mungu anatumika hapo, anafanya kazi yake hapo kwa ajili ya watu wake. Unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, udhihirisho wa kweli unaonekana kwenye maisha yako. Ushuhuda wa kweli unaonekana kwenye maisha yako. Neema ya kweli inaonekana kwenye maisha yako. Kila baraka za Mungu zitaonekana na kudhihirika katika uweza na nguvu. Hata kama ni uponyaji, Mungu anaenda kufanya katika jina la Yesu. Iwe ni kwako, iwe kwa watoto wako, iwe kwa familia yako. Kuinuliwa, utaenda kuinuliwa. Kwa nini? Kwa sababu unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ninakualika leo, anza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Duniani kumekuwa na mambo mengi yanazunguka katikati yetu kupitia jina la ibada. Kuna mahali watu wamefungwa na imani nyingine, imani potofu, lakini kwa jina la Yesu anataja. Ila haiwajengi kukua kiimani, haiwapi hatua kukua kiimani. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Uweza wake utaonekana kupitia neno lake, sio kupitia mambo ambayo yanakuzunguka. Mungu haonekani kwa namna ambayo tunataka sisi, lakini anaonekana kwa namna ambayo anataka yeye mwenyewe kuonekana kwetu. Roho Mtakatifu akujalie ile neema ya kumuona Mungu na uweze kumwabudu katika roho na kweli, kama yule mwanamke Msamaria, kama wale watu wa Samaria ambao kabla ya hapo walikuwa wanaamini kile wanachokiamini, lakini Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo alipowatokea wakabadilisha mtazamo wao. Soma Matendo ya Mitume sura ya 17, utaona kule Beroya Paulo alipofika akawakuta wanaabudu wao wameandika kwa Mungu asiyejulikana, lakini walikuwa wanaamini kwamba Mungu yupo hapa. Lakini Paulo akawaambia kwamba ninyi kama mnamwabudu Mungu, manake msingesema kwa Mungu asiyejulikana. Sisi tunamwabudu Mungu tunayemjua. Anza kumwabudu Mungu unayemjua, Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye kutenda makuu, Mungu mwenye kuinua watu, Mungu mwenye kubariki watu, na Mungu mwenye kuwaongoza watu katika njia ya kweli. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Baba, wewe ni Mungu mwema. Asante kwa kuwa Mungu umeendelea kutubariki na kutulinda. Umetuinua hata pale ambapo pengine wengine walituona tuko chini. Umetupa amani, umetupa faraja yako, umetupa neema, umetupa baraka zako. Wakati ambao tumekata tamaa, Mkono wako Mungu umeonekana kwenye maisha yetu. E Mungu, kupitia Roho wako Mtakatifu, tunaomba nguvu yako iingie ndani yetu, nguvu ya neno lako ambayo inaweza kusababisha matokeo makubwa, shuhuda kubwa, neema kubwa, baraka kubwa. Bwana, siku nyingine hii uliyoifanya wewe kwa mikono yako, jina lako likapate kutukuzwa. Mungu, tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako, tunakabidhi kazi zetu mikononi mwako, tunakabidhi watoto wetu mikononi mwako, tunakabidhi wenza wetu mikononi mwako Bwana, na familia zetu zote Bwana tunaziweka mikononi mwako. Tunaweka mipango yetu yote siku ya leo mikononi mwako. Tunaomba Bwana baraka zako, tunaomba ulinzi wako, tunaomba amani yako. Endelea kutupigania, endelea kututunza, endelea kutuinua, endelea kutufariji hata pale tunapokata tamaa. Mkono wako Mungu usipungue, amani yako isipungue, uweza wako usipungue, baraka zako zisipungue. Achilia nguvu ya uponyaji kwa mama huyu, kwa baba huyu, kwa kijana huyu ambaye yuko pale kitandani, yule ambaye anatufuatilia sasa. Mungu, ninaomba neema ya uponyaji ingie kwake, akapone kabisa, akafunguliwe kabisa. Hiyo roho ya magonjwa ikamwachie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu iliyoshika mwili wake, achia sasa kwa damu ya Yesu, achia sasa kwa damu ya Yesu. Roho za magonjwa toika, achia kwa damu ya Yesu. Ninaachilia mkono wa uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji ikamuinue, ikamuinue pale alipo, akaone neema ya kupona na kufunguliwa. Roho zilizoshika maisha yake toeka sasa kwa jina la Yesu, na damu ya Yesu Kristo iendelee kumlinda, iendelee kumpigania na kumtunza mtumishi huyu, akafunguke tena, akainuke tena, akaone furaha, akaone amani na faraja yako e Bwana Mungu. Tunaomba kwa ajili ya mahali pale mtumishi wako alipo, pale kazini kwake. Mungu, tunaomba kila vita iliyosimama ikaondoke kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Sauti hii ya Bwana ikapenye kwenye moyo ya watesi wake, ikapenye mahali popote pale walikofunga vifungo vya giza kwa ajili ya kumtesa. Roho Mtakatifu, Roho mwenye uweza, muinue tena mtumishi wako, baraka zako zikamuinue pale ofisini. Anatamani kupanda cheo, akapande cheo katika jina la Yesu Kristo. Tunamwombea mama huyu ambaye anatafuta mtoto, gusa tumbo lake, fungua kabisa roho chafu, achia mwili wake kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo. Mkono wa mbinguni wa Baba Mwenyezi umfungue, umpe furaha, umpe amani, umpe faraja. Roho za magonjwa ambazo zinasababisha akose amani zikaachie sasa kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza toeka, achia kwa damu ya Yesu. Baba, tunakuomba usimame pamoja naye, usimame na watoto wake, usimame na kazi yake, usimame na huduma yake. Endelea kutulinda, endelea kututunza, endelea kutubariki siku ya leo. Tunawaombea wote wanaosafiri, e Bwana. Roho Mtakatifu, Roho mwenye uweza na nguvu, uwe pamoja nao, walinde katika safari, wape faraja na amani, wape furaha na wakafike salama kule wanakokwenda, e Bwana. Naomba kwa ajili ya taifa letu, endelea kulilinda, endelea kupigania. Tunaombea viongozi wetu, amani yako, hekima yako, furaha yako na faraja yako, e Bwana. Mungu ukawe pamoja nao, ukawatunze na kuwaongoza daima. Uweza wako Mungu uendelee kutufunika sasa na wakati wote. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.